Huo ni uonevu. Huu ni uonevu mkubwa sana. Hivi unajua kama Ufaransa ndiyo nchi pekee iliyokataa Kongo kupewa vifaa vya kijeshi. Sio kupewa, kuruhusiwa kununua. Sio kama tunaenda kuchukua kwa bure, tunanunua kwa hela zetu. Kwa sasa hivi tuna vifaa vya dhamani. Jeshi letu linajitahidi, tuseme. Jeshi letu linajitahidi vizuri sana. Ufaransa ndio nchi pekee ilikataa sisi tusipewe ridhaa ya kuwa nanunua vifaa vipya. Huu ni uonevu mkubwa. Yaani wazungu wanatucheka kweli kweli. Alafu hii wanaita eti Conseil de sécurité. Sasa mnasema nini huko Conseil de sécurité? Mna conseiller nini? Na mambo gani? Ni lazima kuwe na maamuzi. Maamuzi yoyote yale yanahusu kuhusu security ya nchi, hayo ni maamuzi ya kuchukua direct. Uwezo ukasubiri subiri, oh, tulifanya maakoro, tulifanya nini? Akoro zako, kama akoro zako zinasumbua wananchi, kwa nini hizo akoro uzipitishe au zikae wananchi wanasumbuka? Sense. Kwa nini sisi Kongo ndo tumebaki kwamba siasa ni uongo, siasa ni mpaka uwe mwenzie, siasa mpaka watu wafe? Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwani uwezi ukafanya siasa kama utafanya uongo wako, wewe sema tu mpaka uwe watu. Martin Fayulu yuko kimya kwenye mambo ya MONUSCO iondoke, yuko kimya, hawasemi hata idea hata moja. Hao wote sitawaongelea maana si Wakongomani. Wenye sio Wakongomani si waongelee. Wako kimya, maopoza wote wako kimya kuhusu swala la MONUSCO. Kwa sababu wanajua wote kwamba MONUSCO ikiondoka Kongo, tutafanya nguvu zote sisi tulinde nchi yetu wenyewe. Watu wanasema kwamba MONUSCO ikipita tu eneo ambao wanaishi, wanafunga virago, wanafunga, wanakimbia. Kwa sababu hivyo watakuwa wamewaleta wauaji wa ADF, wa M23 kuja kuua watu tu. Kuna hapa hapa nani kwenye nani wanaita wapi pale kwenye nani ya Kasindi. Mtu tu yani Mwafrika tu kaua Mwafrika mwingine tu. Bwana wewe usipite. Kulikuwa kwenye mpaka wa Uganda na Kongo Kasindi, kumeua watu watatu. Wanawaambia bwana wewe sawa, tumeona gari lako ni la UN, Umoja wa Mataifa, lakini unavyovalia sasa, umevaa nguo za kikawaida za kikawaida kabisa, ujulikani wewe ni nani. Na kwa hiyo sasa, kwa sababu tumeona wasiwasi, tunapenda tuangalie kama ndani ya gari mna nini. Shida. Tra tra, anaua watu kama mbuzi. Tunakuwa watu wa aina gani? Sio tu Wakongo, tunasema tu wa Afrika. Kwa nini uwe mwenzio? Kwa nini mwenzio Mwafrika unamua kwa nini? Tena yuko ndani ya nchi yake, unamuua why? Kwa nini? Inabidi tuangalie akili zetu vizuri. Ukiambia majirani Wote ambao wako hapa karibu karibu, Tanzania, Burundi, sijui wapi. Naambia bwana, sisi tumeonewa. Ninyi Wakongomani hampendani, ninyi nini nini. Sisi kama tupendani, ile Kongo ilikuwa tayari imegawanyika. Wafanya siasa ndo hawatupendi sisi wananchi. Lakini sisi wananchi tunapendana kabisa, hiyo naihakikisha hapa 100% samples tunapendana. Isivyo kama tupendani, Rwanda angekuwa tayari ameshachukua kipande, Uganda kipande, Burundi kipande, ndio kisu walikuwa wamegawanya hivyo. Lakini Burundi amesarenda, amesema hapana, ni lazima kila mtu yeyote anaye majeshi yake mle aondoke, na kama ni watu wa ile nchi aonge nao watoke kwenye nchi, nchi baki na amani. Rais wa Burundi alikubali. Kuna baki hawa wa nani, hawa mama nani makrimina wawili, huyu wa Uganda na wa Rwanda, ndo wanapinga mpaka wachukue nafasi. Hey, Yesu. Shida sisi hapa ni uongozi ndo tuna shida nao. Uongozi ambao hauna maamuzi kamili. Uongozi ambao unawoga kwa kuamua. Umeshapata ripoti kutoka Umoja wa Mataifa, wamekubali kweli kweli jeshi la Rwanda liko ndani ya nchi yako. Umepata mavithibitisho kutoka kwenye jeshi lako, umeshika hadi wanajeshi wa Rwanda. Umarekani imesema na imeonesha na video ya juu, kila kitu unacho. Denis Blinken amekuja ameona, mwanasiasa ambaye ana diplomasi ya Umarekani kaona, ukamwonyesha kila kitu. Unasubiri nini? Ni wakati wa kudeklare vita na Rwanda, Bwana Tshisekedi. Huu ni wakati wa kudeklare vita na Rwanda. Kama ukiacha ile Bunagana iwe vile imeshikwa vile, unaanguka. Unaanguka na uongozi wako hautakuwa na maana hata kidogo. Kwa vyote venye ulivyofanya hadi sasa hivi. Hizo ndo pointi ambazo ziko. Kama Bunagana inabaki iko vile, monsieur le président, vous n'êtes pas le président. Sisi Wakongomani tunatafuta rais wa maamuzi makali. Tunajua hayo maamuzi yatatuma watu watuchukie, yatatuma watu wasitupende, lakini hayo maamuzi yatasaidia watoto wetu watakaokuja in future kuja kuishi vizuri katika nchi yao bila shida yoyote. Il faut prendre de lourdes mesures, monsieur le président. Merci.